Hello, hello my beautiful people, na wasalimia wote ambao mnaonifuatilia kila siku kupitia Eric Burundi TV. Sauti hii unayosikia ni ya Simba from Sile, ama mnyama wa kusini. Hapo nakwambia kama ni mara yako ya kwanza kuchukua simu yako na kuona kipindi changu, basi jitahidi bonyeza subscribe na comment yako unaitaka, itakuwa vizuri zaidi pale ambapo utakuwa unatufuatilia sana. Kwa muda huu wa leo nimewaletea mmoja katika watu ambao huwa wanajihusisha na mambo ya msaada. Wapo kwenye shirika ambalo linajihusisha na mambo ya msaada ya kuwa wanasaidia wale wasiojiweza. Hapo nazungumzia Bright Hope, Bright Hope Support Africa Poor Kids. Yeah, hapo nitampa karibu na nitamkaribisha, tutaongea naye. Mmoja ya vitu ambavyo tutakavyosimamia ni hilo hapo la msaada. Brother, karibu kwenye kipindi.
Asante, nashukuru sana. Kwa majina wananiita Bimba Boy, kwa majina niliyoitwa na wazazi wananiita ya Mungu Ezekiel. Mimi ni members wa Bright Hope. Ni shirika linalosaidia wasiojiweza, watoto yatima, wajane na watu wengine kadhaa. Hili shirika linatokea Marekani na msimamizi mkuu ni MC Mkali John. Mkali John.
Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu kutokea kwako wewe kama mmoja katika memba wa Bright Hope. Tulikuwa tunapenda tufahamu Bright Hope ilianza mwaka gani? Umesema kwamba aliye mwanzilishi wa Bright Hope ni MC Mkali John. Tuambie ilianza mwaka gani na sababu gani iliyosababisha shirika hilo liundwe?
Shirika hili limeanzwa mwaka jana mwishoni kama mwezi wa 12 hivyo, lilianzishwa na MC Mkali John from Canada. Anaishi Canada, aliyolianzisha. Lilianzwa kwa watu ambao wapo Marekani, wapo Canada, wapo Australia na nchi zingine mbalimbali, washirikiane kwa pamoja kile kidogo kidogo wanachokipata kama dara 10, dara 20, dara 100 kupanda. Hizo hela zije kusaidia watu ambao wasiojiweza kama watoto yatima, wajane, vilema, yani watu ambao hawajiwezi kabisa, zije kuwasaidia ili hao watu wajipatie baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kuna hili ambalo linazungumzwa kwamba asilimia kubwa ya watu wanaotoa misaada waga wanapenda kwenda na makamera, kwenda na simu, wanapiga picha na wanatangaza. Watu wengi wanaonekana kuto kupendezeshwa na mambo hayo mnayoyafanya. Hivi hamuoni kwamba kitu mnachokifanya kuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye matatizo lakini hawapendi kuonyeshwa, na ndio maana asilimia kubwa watu wengi huwa hawajitokezi pale mnapoenda kutoa misaada?
Hapana, sisi Bright Hope sisi hatuko hivyo. Kwanza Bright Hope sisi tupo nchi tano. Tupo Burundi, tupo Kenya, tupo Tanzania, tupo Uganda, tupo Kongo. Unasikia? Pamoja na Rwanda ni nchi sita. Pamoja na Rwanda, lakini Kenya ndo hatujatoa tu. Kwa sababu Kenya tulianza, kuna members wa Kenya tulioanza naye alitaka kuleta uhuni na mwingine akataka kuleta uhuni, lakini Kenya sasa hivi tumepata members mpya ambayo ni mchungaji ndo atakuwa anatoa misaada kule Kenya. Suni Kenya wanaachia misaada. Nchi zingine zote zilizobaki tumeshatoa misaada. Acha niende kwa swali lako ambayo umeniuliza. Wewe umeniuliza hivi, kuna watu wengine hawapendi picha. Sisi tukitaka kutoa misaada, wale watu ambao tunaotaka kuwapa misaada tunawauliza kwanza, tunawapiga picha. Walio wengi wanakubali tunawapiga picha, ndio zile picha unaona tunapost. Ndio zile picha unaona tunapost. Na wale watu ili wakubali kama vitu walivyotoa kama vinafika kwa walengwa fulani waliotaka tuwafikishie ujumbe, ni lazima picha ziwepo ili waamini. Kuna watu wengine wasipoona picha waamini kama ule ujumbe umefanya nini, umefika.
Ngoja tuende hapa. Bright Hope mna kipindi kidogo, lakini sio kidogo sana, yaani sio kirefu sana, lakini kipindi kikubwa.
Ndio. Ndio.
Hampo mnafanya kazi.
Ndio.
Mlikumbwa na changamoto gani?
Changamoto ni hizo hizo za Kenya nilizokuambia hizo, kwa sababu tulikuwa tumepata members wa kwanza Kenya akaleta uhuni, tukapata members wa pili akaleta uhuni. Ndio maana mwa hizi siku unaona tulikuwa tuko tunatoa misaada kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Wakongomani na Warundi ipo Nyarugusu, ndio tulikuwepo tunatoa misaada ambayo tungetoa Kongo, kwa sababu tulianza na Kongo, kwa tunataka turudi Kongo, kwa sababu Kongo yale mambo ya vita vita, tukaona haiwezekani, tukaona tunanilii tutoe kwa wakimbizi ambao wapo Wakongomani ambao wapo nanilii Nyarugusu, ndio tulitoa. Sasa hivi suni tunahamia Kenya, ndio tunatoa Kenya.
Kama ni hao watu ambao basi wana kidogo ambacho wanaweza kuchangia, ni hatua gani ambao wanaweza kuzipitia ili waweze kuwafikia nyie na muweze kushirikiana katika kazi hiyo ya utoaji wa misaada?
Kama nataka kuchangia unaweza ukamtafuta MC Mkali John, ukaenda TikTok yupo MC Mkali John OG, tukienda Facebook page ni MC Mkali John OG, tukienda nanili Instagram ni MC Mkali John OG, unampata ama unaingia kwenye nanili kwenye mtandao yetu ya Bright Hope. Ukiingia Facebook page ni Bright Hope, TikTok Bright Hope, Instagram Bright Hope, unatupata. Alafu utafika unaongea na kiongozi, anafika nakupa maelezo zaidi.
Ya, nashukuru sana brother wangu.
Ndio.
Nilikuwa napenda tufikie mwisho wa kipindi hiki.
Poa, poa.
Basi endapo tutakapoona mashaka ya kitu chochote, Tutaweza kuwaita tuweze kuongea kwa pamoja, lakini pia shukrani sana kwa moyo ambao mnao wa kutoa misaada, kwa sababu mara nyingi kuna watu ambao wana matatizo mengi, wana shida nyingi, na pale mnapowasaidia huwa na wao wanapata kujiona kama wao ni watu kama watu wengine.
Ndio. Poa, poa. Ndio. Ndio. Ndio.
Nashukuru sana.
Sasa nilichokuwa naomba kwanza, kabla ya kipindi hakijaisha, nilikuwa naomba kama kuna watu hapo Australia, watu hapo Marekani, watu hapo Canada na nchi zingine wachangiane na MC Mkali John ili waongeze nguvu, ili tuendelee kufanya kazi kusaidia watu wasiojiweza, ili tujichotee baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haya, mimi nashukuru sana kwa ukarimu wenu Eric TV, mzidi kuongeza nguvu, mpate wafuasi wengi wafanye subscribe, mzidi kusonga mbele zaidi kufika hapa mlipo, mchanje mbuga dunia nzima wawajue.
Amen, amen, amen.